Simba akisawazisha dakika 76 kupitia Emmanuel Okwi.
Mpira ule Simba
Imetumbukizwa chini chini, nafasi sasa ile kwa cheza Marena wake naandika goli.
Okra ndivyo sivyo,
Ilipenyezwa ile pasi mpenyezo ikamkuta Steve Mukwala.
anatoka kwao kabisa.
Goalkeeper Ali Salim
Timu ya Asante Kotoko inatoka nyumbani kwao na kina Okra
akawa hana cha kufanya.
katika jimbo la Ashanti.
Kati ya assist nzuri sana tunazishuhudia hapa.
Peter Pan
Mchezo wa kwanza pamoja na kupokea kichapo kikubwa, lakini
cheza maridadi sasa ile Sako anaingiza ndani, anapindua
leo wameamua kujiuliza kwamba haiwezekani wakapoteza mchezo wote.
bado kwa papi ile, lakini sasa anaondosha mpira ule Sharif Mohamed ambao umecheza ndivyo sivyo.
Asante Kotoko, pasi moja mujarabu sana ile, sema pasi ya kwenda ile, Ali Salim hakuwa na namna ile, ni pasi ambayo inazungumza na Steve Mukwala akuchimba mkwara wala nini, akaiweka kwenye nyavu.
Victor Pan kwenye mabavu zaidi
Asante Kotoko akisema hapana, nilitokea nyuma yake, lakini dhahiri alikuwa ameshapotea.
Kiwanja Tora Mtebeku rudisha nyuma ule namba 21 ule ni Rock ya Mwenda
Chama imewekwa kwenye njia kule, kibendera kiko chini, nafasi ile kwa Simba kusawazisha goli, na
kawekwa tena kwenye njia kumtafuta Mukwala, lakini anakataa Kazu katikati pale Peter Pan umbo lake
taratibu anausukumiza kwenye kamba.
kwa chini mstari mmoja
Bendera ilikuwa juu, jibu ni hapana. Ngoja tumuone mwamuzi msaidizi nambari 2 kama alinyanyua. Ndiyo, amenyanyua. Offside.
chini
Ni kwa line up tulopewa.
kuingiza,
Haya, Chama
pengine ndio maana kushangilia sana
imewekwa ndefu ndani kule, kapita Israel Patrick sasa kwenye nafasi ya Simba kusawazisha.
jimbo lile la Ashanti
Israel anaingiza ndani, kuna nafasi kwa Simba. Oh, anamalizia maridadi kabisa. Sasa hakuna ngendembwe tena, anawaambia wakati huu njooni kati.
timu za soka la Ghana Jean Paul
Kazi kubwa kabisa ambayo alifanya Israel Patrick Mwenda, akitumbukiza Majalo ndani kule
mchezo maridadi sana ile, choyo bwana mdogo Israel Patrick Mwenda
na Okra ni firi ule, akimalizia na kuweka moja kwa moja nyavuni. Sasa ni 1-1, kila mmoja akitamba kwenye kumi lake, mmoja akitamba kumi la kwanza. Israel Patrick maridadi sana ile.
funga imekuwa ni kama jambo la kawaida tu, sio story tena, labda asipofunga ndio story inabadilika.
Ni Augustine Okra ambaye alifunga goli lile, akifunga timu yake zamani ya nyumbani kwao. Chota Chama anaweka kwenye njia kumtafuta Sako huku. Sako kwenye nafasi nzuri anafinya moja, bado tena wa pili Sako!
Jadi Bilal mwisho dhidi ya Simba, leta tena ndani kwa Mukwala,
Pape Ousmane Sakho POS
Nicolas Mensah ana vitu vingi sana hivi karibuni,
anaiandikia Simba goli la pili.
tunapenda sana Victor Panatena itumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile,
Hii ndio ile mla jana mla leo kala nini.
ehe,
Walitangulia wao, lakini kutangulia si kufika.
jitwisha yenyewe Steven Mukwala,
Sako akiongeza idadi ya magoli kwa upande wa Simba,
target haikuwa sawa sawa.
alimpunguza mmoja baada ya mwingine, akiwaambia Asante Kotoko, msijali, siku za kuhesabu sensa kwa mujibu wa sheria ni 7, kwa hiyo hatujamaliza.
Pambana kabisa kwa ligi kuu Tanzania kwa sasa.
Akaendelea kuhesabu mmoja baada ya mwingine, kwa sababu kabumbu linaendelea, bila shaka bado hajamalizana na mkuu wa kaya. Simba magoli mawili. Wane anakimbilia golikipa, amechelewa. Mwamuzi anasemaje? Penalty.
Chota Chama anampoteza golikipa pale, mpira kaupeleka Ubungo, kipa karuka zake Buguruni Malapa,
Ni penalty. Aliingia nao kwa kasi kubwa ile,
akienda kwa kushangilia staili ya
akadondoshwa Moses Phiri.
shangilia, akaambia basi shangilia kwa staili yako wewe.
Mwamuzi akasema hapana, hilo ni tuta. Clatous Chota Chama
Maridadi sana ile
akijimilikisha kabumbu lile kwamba yeye ndio atapiga, na wote wameona kwamba ni penalty, hata wachezaji wenyewe wa Asante Kotoko, kwa maana wote wamekaa pembeni nje, huku Kapama anapewa maelekezo mawili matatu, fanya hivi fanya vile,
kwanza kwa nini wanapiga penalti Simba magoli matatu moja huo mchezo uliokuwa
anaomba bwana, mpira uko mbele bwana, hauko kwenye penalty spot.
Gazeti Victor Paul mbashara
Ameurudisha sawa sawa, mwamuzi akihakikisha watu wote wako nje ya penalty area ili asibugudhiwe golikipa wala mpigaji. Karuhusiwa Clatous Chota Chama, goli la tatu.
Kana kwa shauri kati yake
Clatous Chota Chama anampoteza golikipa pale, mpira kaupeleka Ubungo, kipa karuka zake Buguruni Malapa pembeni kule, akienda kwa kushangilia style ya Sako.
chini Daniel advantage maana faulu kweli
Sako alimwambia vipi, mbona ushangilia? Akamwambia basi tushangilie kwa style yako wewe.
kule inakwenda pembeni.
Penalti maridadi sana ile. Yaani kwenye mataa Tabata pale mtu anapiga penalti, unapiga Ubungo mtu anaruka Buguruni. Mataa vieleweki.